Mahia na AFC Leopards. Ndio sasa wale pale watakuwa na mpira mzuri watapatikana huko. Na katika hiyo final nimewaalika viongozi wote. Nimemwalika rais wetu, Rais William Samoei Ruto. Nimemwalika rafiki yangu Raila Amolo Odinga baba. Nimemwalika ndugu yangu, jirani yangu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na wote watakuwa pale. Kwa hivyo vijana msiniangushe. Sawa sawa? Viongozi wote. Si ndio? Tutakuwa hapo wote. Kwa hivyo vijana, hiyo siku msiniangushe, sawa sawa? Na unajua tukimaliza hii mchezo tunaenda huko pande wa Western. Tuko na constituency 80 kutoka Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, Trans Nzoia, Vihiga, Bungoma, Kakamega mpaka Busia. Tunaanza hiyo pia. Tukimaliza hiyo awamu tunaingia North Eastern. Tukimaliza hiyo tunaingia mpaka Coast na Ukambani, mpaka tuunganishe Kenya yote na vijana wote. Sawa sawa? Unajua shida ya hii Kenya, niwaambie shida ya hii Kenya ile kubwa ni ukabila. Sawa sawa? Mimi sikuamua ati ni Isiolo North watafika final. Hawa watu wa Ngamia wameshinda hawa watu wengine wote, mpaka watu wa mchele, mpaka watu wa nini, wakafika final. Kwa hivyo vijana, tukatae mambo ya ukabila. Na ndio mimi nimesema nitazunguka Kenya yote. Unajua kuna wapumbavu wengine wajinga, mtu atoke kijiji yake na ati anataka kuwa mkubwa. Ati mtu anatoka kijiji inaitwa Herega, anaingia pahali inaitwa Kaburoine, anafika pahali inaitwa hapo mbele, anasema ati alikuwa ng'ambo na anataka kuwa kiongozi Kenya. Sio ni ujinga? Anatoka Chorimo. Na hiyo Chorimo, ati unaruka hapa kwenda pale, unasema tulikuwa ng'ambo na unataka kuwa mkubwa. Jameni, tukue kitu kimoja Kenya hii. Sawa sawa? Tukue kitu kimoja. Tufanye kazi pamoja. Tuunganishe Wakenya. Sisi ni wazee sasa. Mimi sitaki kuachia watoto wangu Kenya ambao iko na mgawanyiko. Sawa sawa? Mimi hakuna kitu natafuta. Sawa sawa? Nitaenda nyumbani na rais. Lakini hiyo miaka imebaki, kuna watu nitaonyesha joto. Kwa hivyo wale watu ambao wanataka kurudisha Kenya yetu kwa ukabila wajue nitamenyana na wao ana kwa ana. Niguo ngumanyita ici mayanga ina guoko guoko. Kwa sababu hatuwezi kila mwaka nenda rudi tunaongea hii nyumba, hii jamii. Jameni, huko Isiolo hakuna Wakikuyu, hakuna Wameru. Sasa mimi nikisema nyinyi watu wa nyumba, mtu wa Isiolo namwacha wapi? Si ndio? Si huyu ni Mkikuyu? Si huyu ni Mkikuyu? Si mko na Wameru huko? Si mnakaa pamoja? Nyinyi watu wa Isiolo, kuna mtu amewauliza swali hapa Nyeri. Mmeona watu wa Nyeri ni wastaarabu? Mnaona watu wa Nyeri ni waungwana? Jamani, mkirudi huko mseme sisi sana sana watu wa hii jamii ya Mlima Kenya tulishika hii mzigo ya ukabila miaka mingi na tumechoka nao. Sisi ambao tuko hapa ni wale wale mwaka wa 2022 tulikataa kupangwa na tukaweka ukabila chini. Na muambie watu wa Isiolo, Wakikuyu hawajabadilika. Wakikuyu walichoka na ukabila na warudi huko kwa ukabila tena. Sawa sawa? Na mkumbuke, hakuna njaa ya Mgabra, hakuna njaa ya Mrendile, hakuna njaa ya Mkikuyu, hakuna njaa ya Mmeru. Tunataka tumalize umaskini kwa kabila zote. Tumalize njaa kwa kabila zote. Sawa sawa? Tunasikizana jameni? Kwa hivyo mimi wacha niachie hapo. Nishukuru viongozi hawa, watu wa Kirinyaga, tuko na nyinyi. Na msalimie gavana Minji Minji. Na mumwambie hiyo njia ambayo amefanya, tutembee pamoja. Sasa nyinyi hata mkiangalia Minji Minji, Na mtu mwingine ambaye sitataja, hata kisura utaenda kwa nani? Hata sura peke yake jamani hii. Sasa mimi nataka kuona gavana Waiguru amekaa hapa, gavana Guyo amekaa hapa, gavana Kahiga amekaa hapa, gavana Anyang' Nyong'o amekaa hapa. Tukae pamoja tuunganishe Kenya yote. Sawa sawa. Na muambie mimi siwezi kutishwa. Watishe wale wanataka viti, mimi sitaki kiti. Nino ogere mundu ngero. Tulote kwa. Mimi hakuna mtu anaweza kunitisha. Kazi ya kusimama niliacha, sitaki kitu kingine. Yangu saa hii ni kuachia nyinyi vijana. Mimi na rais. Kwa hii miaka 10 mimi na rais tuachie nchi mzuri, sisi tuende nyumbani na nyinyi mchukue muendelee mbele. Si sawa sawa? Mungu awabariki na awabariki. Sasa wapi hizi timu tuwapatie zawadi?
Haya, zawadi zile tulikuwa tupatiane zawadi. Zikuje hapa, zikuje zawadi. Haya. Haya, coach ziko wapi? Haya. Haya. Zile zawadi ziko wapi? Haya. Haya. Wako wapi?
Wapi watu wa Isiolo South?
Watu wa Isiolo South, watu wa Isiolo South. Captain na coach wako wapi? Isiolo South. Isiolo South, captain na coach. Haya. Panda kwa jukwaa, panda kwa jukwaa. Haya, hawa ni wa Isiolo na Mukurweini. Timu Mukurweini. Captain na coach apande hapa. Haya. Isiolo South na Mukurweini. Kwa haraka, kwa haraka. Kwa haraka sana. Haya. Watu wa Isiolo ndio hao. Wengine tupate nafasi hapa kidogo. Nawaomba kwa heshima. Naomba kwa heshima turudi kidogo nyuma. Haya, Mheshimiwa Waziri, hawa ni vijana wa Isiolo South na Mukurweini pia. Mukurweini na Othaya. Coach and captain wakuje hapa. Yes, fungulia watu wa Mukurweini. Haya. Na Othaya pia. Haya, panda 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 panda. Haya, tuwapatie nafasi pale. Tuwapatie nafasi wote. Mukurweini, Isiolo South, Othaya. Haya ndio hawa sasa. Haya. Haya, Mukurweini ndio hawa sasa. Yeah. La DJ, shika kidogo. Haya, captain wa Othaya ndio ako hapa, captain wa Othaya, Mukurweini. Haya, Mukurweini. Haya, Isiolo South. Isiolo South watu wako hapa hii, waziri.
Haya. Haya, wapi? Sasa watu Othaya, na unajua bado wako na nafasi ya 1 million wakati watakutana na Ol Kalou, na tunawatakia mema, lakini kwa leo kwa kufutia machozi tumewapatia chai ya 25,000 shillings iko hapa. Sasa haya, wapi watu ya Isiolo South? Isiolo South. Haya, Isiolo South ndio huyu. Haya, Isiolo South pia ya kuvutia machozi 25,000 namna hiyo. Wapi Mukurweini? Mukurweini hawa bado wako na nafasi, watakuja huko kwetu Gatundu kuwania 500,000, lakini kwa wakati huu wako na 25,000 yao ya pale ya kuvutia machozi. Asante sana. Ili haya, wapi Isiolo North? Captain Isiolo North. Asante mzee. Sasa Isiolo North kabla mkuja kule, unajua watu at least wako na 3 million. Wanapigania ingine 2 million. Sawa sawa.
Na ndio wapate fare ya kwenda kwa camp pia 25,000 ndio baba ya kutoa. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Haya, naomba tukimalizia sasa.
Marefa.
Referees wote wetu.